Kibet lives in Molo. He is a farmer.
Ile hesabu ambayo ni ngumu zaidi katika darasa la pili Kenya ni kugawa 25 ugawe mara 5.
Kwamba mpango wa elimu ya bure ulioanzishwa na utawala wa NAK miaka 11 iliyopita ulipokelewa vyema na wadau wa elimu humu nchini na hauna dosari yoyote. Dukuduku ni iwapo licha ya maelfu ya wanafunzi kutoka jamii maskini kusaidiwa kupata elimu hiyo ya bure, ubora wa elimu wanayoipata ni ya kiwango kinachotakiwa. Kwamba mpango wa elimu ya bure ulioanzishwa na utawala wa NAK miaka 11 iliyopita ulipokelewa vyema na wadau wa elimu humu nchini na hauna dosari yoyote. Dukuduku ni iwapo licha ya maelfu ya wanafunzi kutoka jamii maskini kusaidiwa kupata elimu hiyo ya bure, ubora wa elimu wanayopata ni ya kiwango kinachotakiwa. Kuna maswali yatakayoendelea kujiri baada ya wanahabari wa Channel 1 na shirika la msaada wa kijamii la Uwezo Kenya walipotembelea kijiji cha Iseuri katika kaunti ya Kajiado.
Hayana he friend
Ni wakati wa ziara yetu ambapo tulikutana na Sompet Jackson mwenye umri wa miaka 12 na dada yake hapa Grace Ntoya mwenye umri wa miaka 14 aliye mwanafunzi wa darasa la 6. Wote wawili ni wanafunzi katika shule ya msingi ya Iseuri. Awali tunaanza kwa kumfanyia majaribio ya ujuzi wa kusoma kwa sauti kwa kumpa zoezi la darasa la pili, na hivi ndivyo anavyoanza.
anasoma katika shule ya Hekima.
Anasita kidogo, pengine ni kwa sababu hajiamini, lakini baada ya muda Sompet anaanza kusoma vizuri.
She look after sick people. She likes he work.
Dakika chache baadaye Sompet anapewa majaribio na hatimaye jaribio la mwisho. Umbali wa mita chache yupo Eunice Kesheku mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mama wa watoto 6. Anatupokea na mara moja anatutambulisha bintiye Lilian Naisesoi ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 anayesubiri kufanya mtihani wa KCPE katika muda wa wiki moja ijayo. Kama wengine, Naisesoi anapewa zoezi la kusoma na kujibu maswali ya sehemu aliyoisoma.
He is a farmer. He grows maize and beans. He also has many cows.
Sauti zao saa ile wanasoma lugha la Kiswahili, wanasoma wakiwa wanasoma kwa sauti, lakini kwenye lugha ya Kiingereza unakuta mtoto ya kwamba sauti inarudi chini.
Serikali huenda imewakataza wazazi kuwalazimisha watoto wao warudie madarasa, lakini wataalamu wa elimu wanadai kwamba zoezi la darasa la pili linalotumiwa kutathmini uwezo wa watoto linapaswa kuwa rahisi sana kusoma na vilevile kupata suluhu ya majaribio waliopewa.
Hadi ufikie darasa la 8 ambao sasa wanaendelea kufanya mtihani wa KCPE, uwape hesabu ya darasa la pili kugawa 25 ugawe mara 5, ni asilimia 11 yao hawawezi.
Hata hivyo, kinachoshangaza ni kile kinachomfanya mwanafunzi wa darasa la 8 asiweze kufanya zoezi rahisi la hisabati la darasa la pili.
Ni kwamba hawakuweza kupata ile elimu ya msingi katika darasa la kwanza, pili na la tatu, ili waweze kujifunza vizuri waendeleapo katika madarasa ya juu.
Ni kwa sababu hii ambapo wadau wa elimu wamedadisi viwango vya elimu vinavyotolewa katika shule za msingi za umma tangu kuanzishwa kwa mpango wa elimu ya bure hapo mwaka 2003. Licha ya changamoto mbalimbali zinazokumba kaunti ya Kajiado kama vile uhaba wa walimu na shule zilizo na vifaa duni, kile kinachotia moyo ni ari walionayo wanafunzi katika masomo yao ili kuhakikisha kwamba wanaibuka kidedea hasa pale ambapo wengine wameanguka.
Kuta watoto wana walk kutoka kilomita nyumbani kilomita 10 na kwenda shule na kurudi. Kwa hivyo utakuta huyu mtoto anatembea kilomita 20 kwa siku, na utakuta anaamka saa 11 na anafika shule akiwa amechelewa, na anatoka huko na anafika nyumbani kama saa 2 ya usiku.
Kulingana na taarifa hivi karibuni iliyotolewa na shirika la Uwezo Kenya, watoto kutoka Turkana, Garissa, Baringo, Pokot, Migori na Wajir Ndio walioathiriwa sana kati ya wilaya 157 ambako majaribio ya uwezo wa kusoma kwa watoto hufanywa. Shughuli ya kutathmini inayofanywa na shirika la Uwezo hufanywa kwenye vijiji na kaya, na kupitia shughuli hiyo wadau wa elimu wanaweza kupata taarifa za punde kuhusu iwapo wanafunzi wanasoma au la. Wanasema elimu ni uti wa mgongo wa jamii, lakini takwimu iliyotolewa mwaka 2012 na Uwezo Kenya unaashiria kwamba asilimia 11 ya wanafunzi wa darasa la 8 hawangeweza kusuluhisha zoezi la darasa la pili, hususan hesabati. Basi swali ni je, wanafunzi wanapata masomo ipasavyo katika shule zetu?